Hii ni Mtoro TV.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al-a'zu tam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwan zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhanahu wa taala zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala, pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira. Ikhwan zangu, ama leo kwa hurma na utukufu wake Allah tabaraka wa taala tunaelezea ni sehemu ya nne ya bustani ya Eden. Leo ni sehemu ya nne ya bustani ya Eden, Jannatu Adni. Kwa nini tunaileta hii bustani ya Eden? Kwa sababu ina uwezo mkubwa sana wa kutibia afya iliyoondoka katika mwili wa mwanadamu. Na leo nazungumzia mmea wa rawanda, ambao mmea wa rawanda upo katika mkusanyiko wa dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Bustani ya Eden, kumbuka, inabeba mimea mitano ndani mwake. Inaitwa Yanson, Zatar, Rawanda, Rose, Khulanjan. Mimea mitano muhimu sana katika afya na mwili wa mwanadamu. Biidhnillahi tabaraka wa taala, leo katika mimea hiyo mitano, leo niko mmea wa nne ambao unaitwa rawanda. Tuone nini kinachoenda kutokelezea wasifu wake, nayo ikiwa iko katika mchanganyo huu. Twasema qimatul ghidhaiya lihadhihi alashaba, kiwango cha lishe cha virutubisho cha huu mmea wa rawanda. Hebu angalia namna gani tunasema ndani ya kila kikombe kimoja cha rawanda kunapatikana gramu 100 cha virutubisho lishe ambavyo ni hivi vifuatavyo. Kwa mfano, pindi utakapojaliwa kuipata hii dawa kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi, wallahi nakuomba ya Mwenyezi Mungu akujalie uweze kuipata hii dawa. Utakapokuwa umeipata, ikisha ukachukua kijiko kimoja kisha ukateka, baada ya kile kijiko kimoja, kwa maana kwamba unaenda kukichemsha na kwenda kuchemsha glasi moja ya maji sambamba na dawa yako, kijiko kimoja unachemsha kwa pamoja. Sasa kwa sababu ndani ya huu unga, kumbuka hauko peke yake, sio kwamba ni rawanda tu, kuna mimea mingine na mingine. Sasa faida ya rawanda katika mwili wako iliyopo katika hiki kijiko kimoja, achana tena na hii chupa tu nani, ile kijiko kimoja tu kwa umechemsha na kuweza ukanywa yale maji ya kikombe kimoja, wanawazuoni wanasema utakuwa umetumia kiwango hiki kifuatacho, na ndio maana tunakwambia hii ni dawa bora ya bustani ya Eden. Utakuwa umeutumia umeme kwa 71%, lakini pia utakuwa umeongeza maji gramu 80.8. Hivi ni vipimo vya kitiba, sawa? Kama jinsi ambavyo unavyomwona mgonjwa anaenda hospitalini kisha akapigwa drip kwa maana ya kuongeza maji mwilini, kumbe ukitumia hii dawa pia vile vile inafanya kazi ya kwenda kuongeza maji mwilini, kama vile tukasema kwamba kile kijiko kimoja cha dawa ukachemsha kwenye kikombe kimoja na ukanywa, maana yake utakuwa umeongeza gramu 80 za maji katika mwili wako. Kumbuka maji pia ni uhai, na ndio maana Mwenyezi Mungu akasema waja'alna minal ma'i kulla shay'in hai, tumejalia kutokana na maji kila kitu ikawa hai hivyo. Lakini pia ndani ya kile kijiko kimoja, kile kikombe kimoja unapokunywa, utakuwa umetumia protini mbalimbali kwa gramu 0.81.
Na hata hivyo utakuwa umetumia vitamin K kwa microgram 26.3. Kuna zile vitamin G kwa kikombe kimoja utakapokuwa umetumia ambacho kilichotokana na kijiko kimoja cha dawa hii ya bustani ya Eden ambayo ndani yake ina mmea wa rawanda, maanake utakuwa umetumia vitamin G miligram 5.7 na utakuwa umetumia potassium miligram 223, 233. Na hata hivyo utakuwa umetumia calcium miligram 73 na utakuwa umetumia magnesium miligram 11. Utakuwa umetumia madini ya zinki kwa kikombe hicho kimoja miligram 0.09. Na hata hivyo utakuwa umepata madini ya chuma ndani ya hicho kikombe kimoja unachokunywa kwa miligram 0.2, na utakuwa umepata vitamin A, vitamin B na kadhalika katika hali za namna hiyo. Sasa hivi vitu ndivyo ambavyo tunavyovidai kila siku kwamba hivi ndiyo tiba yenyewe. Na hivi vitu huwezi kuvipata kama hujatumia hii mimea yenyewe iko humu. Maanake hii mimea ndio imebeba hivi vitu. Kwa hiyo unapoteka dawa moja na kuanza kijiko kimoja ukaweza kutia kwenye kikombe ukachemsha na ukanywa, maana yake kile kikombe kimoja unapokunywa unakuwa umetumia vitamin G, potassium, calcium, madini ya chuma, madini ya zinki, vitamin A, vitamin B, ambavyo hivi sasa vinapoingia sasa katika mwili wako na kunyonywa, kufyonzwa na kuingizwa katika mwili, ndio vinaenda kutibia mwili wako na hatimaye unasema umepona katika hali za namna hiyo. Sasa basi, ili uweze kuipata dawa yetu ya bustani ya Eden na uweze kwenda kupona kulingana na tatizo lako namna gani lilivyo, basi utahitajika upate maelezo kwangu mimi Shekh Khamis Suleiman kwa namna gani utaenda kuitumia. Hivyo basi, faida, fawaidu rawanda lilkabidi. Sasa tuangalie faida zinazoenda kupatikana kwa wale wenye kusumbuliwa na kabidi ini, labda ana homa ya ini au maini yake yametoboka au ini lake limefeli katika hali za namna hiyo. Kumbe dawa yetu ya bustani ya Eden itaenda kukutibia kwa sababu ina uwezo mzuri wa kwenda kutibia tatizo la ini. Kivipi? Isikilize hili, na mimi nimeweza kumnukuu mwanawazuoni na ninakuletea hapa tuweze kuona matukufu yake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Bustani ya Eden inaweza kutibia ini kwa kuwa ndani yake kunapatikana mimea au mmea wa rawanda. Mmea wa rawanda ni mmoja ya mmea uliokusanya madini ya magnesium, madini ya calcium, lakini pia kuna madini ya potassium na manganese, sambamba na virutubisho vingine vingi kama vile vitamin G na vitamin B na vitamin A. Hivyo basi kuifanya dawa yetu ya bustani ya Eden kuwa bora kabisa kimatibabu kwa kutibia tatizo la ini, homa ya ini, ini lililotoboka, vairasi wote wanaoshambulia ini lako. Maadamu dawa yetu hii katika mimea yake minne kuna mmea wa tano unaitwa rawanda ambao ndio leo nauelezea kwa uwezo wake Tabaraka wa Taala. Nayo hiyo rawanda ambayo kwa sababu inaingia humu na ikakutana na wenza wake, maanake tatizo lako la ini linaenda kuisha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Walipata kujikusanya, anasema walipata kujikusanya madaktari, matabibu bingwa sana wa mimea kwa kuchunguza mmea wa rawanda katika tiba za mimea kuhusu uwezo wake mkubwa wa kutibia ini sambamba na maradhi mengine mengi katika mwili wa mwanadamu. Na haya ndiyo ambayo yaliyopatikana katika kongamano hilo. Wakasema kwamba ni tibio la matatizo yote ya ini na virus wanaoshambulia ini, ni tibio au ni tiba kutokana na majimaji, tiba ya kutoa majimaji kwa ini kutokana na saratani ya ini, lakini pia ni tibio la kusafisha sumu katika ini, Sumu zilizozalishwa na mwili wako mpaka kufika katika ini, ambapo itapelekea ini kufeli kama zile sumu zitakuwa hazijaweza kuondoshwa katika ini lako. Kwamba Rawanda ambayo iliyotiwa katika package hii muhimu na kuchanganywa na mimea mingine kwa vipimo maalum, basi haya tunaenda kuyaondosha kwa uwezo wake Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Lakini pia ni tiba ya kulisaidia ini kukamua taka zote zilizokuwepo katika ini. Yani kama ni ini linaloshindwa kukamua zile takataka, maana yake basi unapoipata hii dawa itaenda kusaidia kukamua zile taka zilizopo katika ini lako. Lakini pia kusaidia ini mmeng'enyo, yani ini liweze kutoa msaada mkubwa wa mmeng'enyo. Kama ini linakuwa limefeli, maanake halitoweza kuleta msaada wa umeng'enyaji wa chakula. Kumbuka umeng'enyaji wa chakula pia, ili umeng'enywe vizuri chakula chako tumboni, kunahitajika msaada fulani kutoka katika ini, katika hali za namna hiyo. Lakini pia inaweza ikaondosha na kusafisha ini na kuliondoshea mafuta yaliyozidi katika ini lako, mafuta yatokanayo na vyakula unavyokula kila siku katika maisha yako, tena mafuta ambayo yasiyokuwa mazuri. Hivyo vitasababisha mtu kuzidi uzito na kuleta udhaifu wa mfumo wa ini. Sasa kumbe unapoenda kutumia dawa yetu hii ya Bustani ya Eden, maana yake utaenda kulisafisha ini lako na kuliondoshea sumu za aina mbalimbali na kuliondoshea mafuta yaliyogandamana ndani mwake, na hivyo kuto kupata uzito wa uliozidi, na hata hivyo kuto kwenda utakuwa umesafisha mfumo wake mzima wa ini na kulifanya ini liendelee kuzalisha utendaji wake uliokuwa mzuri. Lakini pia dawa hii italiokoa ini kwa yani hili ini kulipunguzia au kumpunguzia mtu uzito, kumuondoshea mtu mafuta yaliyojaa mwili mzima, kwa sababu utakuwa umetibia ini lako. Pia waweza kumjua mtu anayeugua ini, yani mtu ambaye anayeugua tatizo la ini unaweza ukamfahamu kwa matatizo ya aina mbalimbali au kwa dalili za aina mbalimbali. Mtu mwenye tatizo la ini, ndugu zanguni, ana dalili hizi zifuatazo. Kwanza, ana maumivu ya miguu. Miguu kwake inakuwa na maumivu na kuhisi nyayo kana kwamba zimebeba tope. Hii ni dalili ya kwanza ya mtu mwenye tatizo la ini. Ukijua tu hilo, basi jitahidi ujipatie dawa yako ya Bustani ya Eden. Lakini mtu mwenye tatizo la ini ana tatizo la miwasho ya ngozi, kujikunakuna na nini. Sasa si tu uende kung'ang'ania ukasema kwamba ngozi yako ina bakteria, kumbe shida ipo kwenye nini? Kwenye ini lako. Ukitibia ini na ile miwasho mwilini inaenda kuondoka. Dalili ya tatu ya kumjua mtu mwenye tatizo la ini tunasema ni kupata mkojo mara kwa mara. Mtu mwenye tatizo la ini ana kawaida ya kwenda haja ndogo mara kwa mara. Lakini dalili nyingine ambayo ni dalili ya tano, dalili ya nne ya mtu mwenye kusumbuliwa na tatizo la ini ni kubadilika kwa rangi ya mtu, inaenda kubadilika. Dalili ya tano ni irhaq ya muda mrefu isiyoisha. Lakini dalili ya sita ni kichefuchefu au kutapika, ni dalili ya tatizo la ini. Lakini tatizo la ini lililofeli, lilokufa, lilotoboka, virus wameshambulia, moja ya kumjua mtu mwenye tatizo hilo tunasema ni kukosa hamu ya chakula, hapati kabisa hamu ya chakula. Lakini dalili nyingine ambayo nitakayofungia ni kuhisi miguu inachaanga au miguu inawaka moto. Hiyo ni dalili ya nini? Ya ini.
Sasa yote kwa yote hapa tunasema basi jitahidi uweze kuipata dawa yetu ya bustani ya Eden, yani Jannatu Adeni, bustani ya Eden. Hii wallahi billahi tena kukufanyia wema katika mwili wako na kuondoshea maradhi kwa idhini yake muumba wa mbingu na ardhi. Na mimi niseme popote pale ulipo tunaweza kukufikishia, uwe hapa Afrika, uwe Asia, uwe Amerika na kwingineko kote tunaweza kukufikishia, kwa sababu kwanza tutakupatia kwa kiwango cha kidozi, lakini pia tutakupatia kwa kiwango cha kuombea dua, kwa sababu ndio utaratibu wa Qur'ani, dua na dawa, dua na dawa. Angalia Mtume Ayubu kaomba dua kisha akapewa dawa. Angalia Mtume Muhammad kaomba dua kisha akapewa dawa. Angalia Mtume Zakaria kaomba dua apate mtoto kisha akapewa dawa. Yaani dawa si mpaka hata vitendo tu, akaambiwa afunge siku 3. Kwa hiyo tutakufanyia na dua pia insha Allah. Ama faida ya dawa yetu hii ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rawanda, basi tunasema majmu'at fawaid ashabatu rawanda liljismi, mjumuiko. Hapa nitakupa mjumuiko mzima wa mmea wa rawanda kwa ujumla wake, maadamu umepimwa kwa kipimo maalum na ukachanganywa kwa mchanganyo wa dawa nyinginezo mwenza na uko humu, basi biidhnillahi tabaraka wa taala unaenda kupona maradhi. Tunasema zipo faida nyingi sana za mmea za kutibia maradhi kwa kutumia dawa yetu ya bustani ya Eden, maadamu ndani yake kunapatikana mmea wa rawanda. Miongoni mwa faida jumuishi ya kutibia kwa kutumia bustani ya Eden, maadamu kunapatikana mmea wetu huo wa rawanda ndani yake ni kama ifuatavyo. Tunasema mmea wa rawanda uliochanganywa na mimea mingine kama jinsi tulivyokwisha changanya katika package yetu hii ni tiba pia, lakini pia unaweza kutibia matatizo yote ya ukosefu wa choo na tatizo la kuhara. Lakini pia mmea wa rawanda ambao uliochanganywa ndani yake na mimea mingine kwa vipimo maalum kama jinsi hapa hivi ilivyo, basi unasema unatibia maumivu ya bawasiri. Wale wenye kusumbuliwa na bawasiri, basi manake dawa yetu ya bustani ya Eden itakutibia vizuri. Na kuchanika chanika, yani kuchanika chanika sehemu za kuta za pembezoni mwa njia ya haja kubwa, eneo yani lile viunga vya haja kubwa unakuta kumechanika chanika na nini, na wapo watu wana tatizo hilo, basi kutumia dawa hii pia inaenda kukusaidia na kuondoshea tatizo hilo na kuondosha dalili zote za kuanza kupatwa na bawasiri. Utamjuaje mtu mwenye kusumbuliwa na bawasiri? Utamjuaje? Zipo dalili nyingi sana zinaweza kukujulisha kwamba huyu mtu anasumbuliwa na nini? Anasumbuliwa na bawasiri. Na ukiziona dalili hizo, au hata kama ni wewe mwenyewe basi ukaziona hizo dalili, basi wewe niambie tu Shekh Khamis Suleiman, na mimi nataka dawa yako ya bustani ya Eden, yani Jannatu Adni, ambayo itaenda kukusaidia kukuondoshea tatizo lako hilo. Tunasema mtu, dalili za mtu wa bawasiri, kwanza ni kutokwa na damu isiyoambatana na maumivu katika harakati za utumbo. Huku ndani kwenye harakati za utumbo na harakati zake zile, mtu anaweza akawa anaenda kujisaidia haja kubwa, lakini bado akapatwa na ile haja iliyokuwa na damu, lakini bado akawa hahisi maumivu yoyote. Hizi zinakuwa ni dalili za mwanzoni mwanzoni mwa kupatwa na tatizo la bawasiri. Na mara nyingi hii huwa haisemwi kwa sababu huwa zinasemwa ile kutokwa na damu hali ya kuwa na maumivu makali. Sasa hili linakuwa ni bawasiri ambayo ishakuwa kubwa, ishakuwa kubwa. Lakini dalili nyingine kumtambua mtu mwenye kusumbuliwa na bawasiri, sehemu ya pili tunasema kuna kuwashwa au kupita au kuwanga au kuchaanga katika maeneo ya mlango wa haja kubwa. Kuna yani eneo la viunga vya haja kubwa kuna waka moto, kuna chaanga, sijui nisemeje, yani hivyo, yani katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine ya tatu ya mtu kujua kwamba anasumbuliwa na tatizo la bawasiri ni kupata maumivu wakati wa kujisaidia na kukosa raha kabisa. Sasa hizi ndio dalili kubwa kubwa ambazo huyu alishakuwa mwathirika zaidi. Lakini dalili nyingine ni kutokwa na kinyama sehemu za siri, sehemu ya haja kubwa ya siri ya nyuma, ikiwa bawasiri hiyo ni ya nje, utaona dalili hiyo. Na dalili ya tano ni kuvimba pembezoni mwa utumbo mkubwa. Kuvimba pembezoni mwa utumbo mkubwa, manake hii ni bawasiri ya ndani, bawasiri ya ndani. Lakini pia dalili ya sita ni kuhisi harufu kali na maumivu sehemu zote zilizo karibu na haja njia ya haja kubwa, kukawa kuna maumivu, yani sehemu zote, viunga vyote vya pembezoni vya mlango wa haja kubwa kukawa kuna maumivu. Basi yote hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha ya kwamba unasumbuliwa na bawasiri. Kwa hivyo kumbe dawa yetu hii ya Bustani ya Eden inaweza kwenda kuifanya kazi vyema kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jitahidi uipate dawa yetu hii iende ikakusaidia. Lakini maradhi mengine kwa maana ya kwamba namna gani inaweza katibia, tunasema dawa yetu ya Bustani ya Eden kwa kuwa ndani yake kunapatikana mmea wa rawanda, basi kunaweza kuondosha matatizo yote ya mmeng'enyo wa chakula na matatizo ya utumbo wa mwanadamu, kushindwa kumeng'enya chakula katika hali za namna hiyo. Na ili mgonjwa ajitambue kuwa ana tatizo la mmeng'enyo wa chakula, dalili zake ni kama hizi zifuatazo. Manake wapo wengine ambao wana matatizo ya mmeng'enyo wa chakula, lakini wao wenyewe hawajijui kwamba wana tatizo hilo la mmeng'enyo wa chakula. Lakini unapomtajia hizi dalili, ala, kumbe na mimi ndio maana niko katika hali ya namna hii, kumbe na tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Moja dalili ya kwanza ya kumtambua mtu mwenye kusumbuliwa na mmeng'enyo wa chakula tunasema ni kubadilika hali ya upatikanaji wa haja kubwa, na mabadiliko yenyewe ni kuhara, kukosa choo, kukuta damu katika haja kubwa katika hali za namna hiyo, au kupata choo cha mbuzi, unapata choo vidogo vidogo vidogo. Hiyo ni dalili mojawapo inakutambulisha ya kwamba mmeng'enyo wako wa chakula hauko vizuri. Kwa ili uweze kuurejesha ule mmeng'enyo na kuondokana hizo dalili za kupatwa na hali ya choo cha mbuzi, kutokwa na damu, kukosa choo, kuhara na mambo mengine, unatakiwa uipate dawa yetu ya Bustani ya Eden, yani Jannatu Adni, itaenda kukuondoshea matatizo yote yanayosumbua katika afya yako. Lakini dalili nyingine ya kumtambua mtu mwenye kusumbuliwa na tatizo la mmeng'enyo wa chakula tunasema ni maradhi ya tumbo la kunyonga. Tumbo linanyonga kweli kweli, linakata sasa, tumbo tumbo. Kumbe hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha kwamba mmeng'enyo wa chakula kwako pia hauko sawa katika hali za namna hiyo. Lakini dalili ya tatu ya mtu mwenye kusumbuliwa na tatizo la mmeng'enyo wa chakula tunasema ni tumbo kuwaka moto na kuwa na gesi. Tumbo linawaka moto na kuwa na gesi. Acha ile tumbo kuwaka moto kwa sababu ya vidonda vya tumbo, kuna kuwaka moto kwa tumbo kwa sababu tu ya mmeng'enyo wa chakula. Lazima watu watofautishe. Lakini mtu akija kuambiwa au akiwa anashtakia kwamba mimi tumbo langu linawaka moto na vidonda tumbo hivyo, inawezekana ikawa sio vidonda tumbo, bali tu ule tatizo la mmeng'enyo wa chakula hauko katika hali iliyokuwa nzuri. Kwa hiyo ni dalili mojawapo ya kutambulisha tatizo lako hilo, au kuwa na gesi. Lakini dalili ya nne ya kujulisha kwamba tumbo lako halina mmeng'enyo mzuri wa chakula tunasema ni kupata maradhi ya bawasiri, kwa sababu maradhi ya bawasiri asilimia kubwa ya chanzo chake ni tatizo la mmeng'enyo wa chakula. Mmeng'enyo wa chakula unapokaa vibaya, basi na bawasiri huanza hapo. Hata wale vidonda tumbo pia, tatizo la vidonda tumbo kwa sababu ya mmeng'enyo mbaya wa chakula. Kwa hiyo tunasema ili kwenda kuondosha tatizo hilo la mmeng'enyo wa chakula, tatizo la bawasiri, vidonda tumbo, tumbo kuwaka moto, jitahidi uipate dawa yako hii ya Bustani ya Eden. Popote pale ulipo, mimi naweza nikakufikishia kwa uwezo wake Allah tabaraka wa taala. Mimi nipo napatikana Dar es Salaam, lakini pia kama wewe unapatikana mkoani tunaweza kukusafirishia, na hata kama wewe unapatikana bara Afrika, Yoyote tunaweza kufikishia, kama vile nilivyokuwa South Africa kule, niliweza kuwahudumia wengi sana sana sana, wallahi alhamdulillah rabbil alamin. Lakini hata kama nao uko Asia, uko bara Amerika, tunakusafirishia kwa utaratibu wa kidosi kabisa, na inafika huko sambamba na dua maalum, na Mwenyezi Mungu akutangulie, kwa sababu ndio utaratibu huu wa sunna, dua na dawa kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini pia tunasema inatibia ile mmeng'enyo wa chakula, na moja ya dalili ya kumtambua mtu mwenye tatizo la mmeng'enyo wa chakula ni kupata maradhi ya maumivu ya tumbo, yani kitaalamu inaitwa IBD, na kupata maradhi ya vidonda tumbo katika hali za namna hiyo. Dalili ya sita ya kumtambua mtu mwenye tatizo la mmeng'enyo wa chakula tunasema ni kulazimika kwa utumbo mkubwa, yani kitaalamu unaitwa IBS. Lakini pia dalili ya saba ya kumtambua mtu mwenye tatizo la mmeng'enyo wa chakula ni maumivu makali ya kongosho. Maumivu makali ya kongosho. Ama dalili ya nane ya mtu mwenye tatizo la mmeng'enyo wa chakula tunasema ni vidonda tumbo. Kwa hiyo katika hali za namna hiyo, dalili nyingine tukasema dalili ya saba, dalili ya nane ni vidonda tumbo. Yani ili kumtambua mtu mwenye kusumbuliwa na umeng'enyaji wa chakula kwake hauko sawa, mmeng'enyo hauko sawa, atakuwa na dalili ya vidonda tumbo. Ndugu zanguni, lakini pia tunasema dawa yetu hii ya bustani ya Eden, yani Jannatu Adni, popote pale ulipo tunaweza kukufikishia kwa uwezo wake tabaraka wa taala. Lakini pia dawa yetu hii ya bustani ya Eden, madam ndani yake kuna mchanganyo au wa mimea aina nne, ambao ndani yake mmea wa tano ni mmea wa rawanda. Tunasema tena rawanda yenyewe iliyowekwa kwa kipimo maalum, kipimo cha kitiba, sio kutumia tumia tu alimradi umetumia, hapana. Imewekwa kwa kipimo maalum, kipimo tiba, basi waweza kutibia maumivu yote ya period kwa yule dada ambaye anasumbuliwa na period, na yale yote yanayopatikana kwa kuingia kwa period. Yaani kuna yule mtu anayepata maumivu, yaani wakati kabla hajaingia period, kama siku tatu mbele tayari anaanza kupata kabla siku tatu kabla anaanza kupata maumivu, kisha anaingia period, na akiwa ndani ya period yupo kwenye maumivu, na akimaliza period na yani hivyo katika hali za namna hiyo. Ifahamike kuwa dalili za period zimegawanyika sana. Kuna dalili za period kukosekana kwa, yani za kukosekana mpangilio wa period yenyewe. Huyu mama, kuna mama ambaye yeye hapati mzunguko wake wa mwezi, na mama ambaye asiyepata mzunguko wake wa mwezi ana dalili zake kumtambua au hata yeye mwenyewe kujitambua. Lakini pia kuna dalili za kabla ya kuingia period, na kuna dalili za mabadiliko ya nafsi ya mama mwenyewe kwa sababu ya period. Pia nayo inatakiwa tumtambue. Wababa wengine wamekuwa ni wakali sana, kumbe ni kwa sababu tu ya period, hata anapata mabadiliko yake. Yaani mama anapokuwa katika mzunguko, of course kunakuwa kuna mabadiliko fulani katika mwili wake. Sasa utamtambuaje mama ambaye asiyepata period yake katika hali nzuri au period yake imevurugika? Moja dalili ni kupata maumivu wakati akila chakula, anakuwa na maumivu makali huyu mama. Lakini dalili ya pili tunasema ni matatizo ya goita shingoni, atakuwa anamtokelezea. Ama dalili ya tatu ni matatizo ya mfuko wa mayai na maumivu yake, atakuwa anapata maumivu ya namna hiyo. Kwambia mimi upande wa huku juu ya tumbo kuna maumivu makali, basi ujue hayo ni maumivu ya mfuko wa mayai. Lakini pia hiyo Ni dalili mojawapo ya kumwonyesha ya kwamba naye pia ana tatizo la kuto kupata mfuko, yani tatizo la period ya maumivu ya period yanamsumbua. Ama dalili nyingine ni kushindwa kuchopoa mayai kwa muda husika katika hali ya namna, yani inakuwa mtu wa tarehe 15 mara tarehe 2, mwezi mwingine unakuja tarehe 20, mwezi mwingine tarehe 8, mwezi mwingine tarehe 30, mwezi mwingine unakuja ni tarehe 10. Sasa yani yeye amekaa wa kubadilika badilika katika hali za namna hiyo. Ama dalili nyingine tunasema dhiki ya nafsi. Huyu mama mwenye kuvurugikiwa periodi yake atakuwa na dhiki ya nafsi. Ama dalili nyingine kukosa mpangilio wa sukari katika damu kwa waliokwisha pata maradhi ya sukari. Mama ambaye anayo sukari of course atakuwa na mabadiliko badiliko ya periodi yake. Kwa hiyo ni tatizo lingine. Ama nafsi ya mama mama anaweza akawa na mabadiliko fulani anapokuwa kwenye period yake, akawa na mabadiliko ya kinafsi, mfano maumivu ya mwili na chuki, kuchukia chukia tu, kununanuna, kukosa usingizi kabisa au kulala sana, dalili ya pili hiyo. Dalili ya tatu, kukosa hamu ya kula. Dalili ya nne, kudhikika na kukosa furaha. Dalili ya tano, huzuni na kunyong'onyeka. Dalili ya sita tunasema ni kukosa hamu ya tendo la ndoa. Hii ni dalili ya mama ambaye ana maumivu makali ya period anapoingia kwenye period yake. Lakini mama huyu anaweza akawa na matatizo ya kinafsi vile vile, mojawapo ni kama hivyo. Kwa hivyo kwa kumtibia dawa hii ya bustani ya Eden inaweza kwenda kumtibia vyema. We niambie tu Shekh Khamis Suleiman, wapatikana wapi? Mimi nikufikishie hii dawa, wallahi billahi nitakufikishia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini dawa yetu ya bustani hii ya Eden iliyo na iliyochanganywa na mmea mitano, maadamu ndani yake unapatikana mmea wa rawanda, basi kunaweza kutibia sukari na kurejesha kiwango kinachotakiwa cha sukari katika mwili wa mwanadamu na kuweka kiwango cha homoni ya insulin kuwa kiwango hicho kiwe ni vizuri. Lakini pia namna gani unaweza ukamtambua mtu ambaye anasumbuliwa na sukari? Si tu kwamba tunakutibia sukari, lakini pia bado tunakuelezea namna ya wewe mwenyewe ujitambue kwamba kwa dalili hizi na wewe unazo sukari, au uweze kujitambua au kutambua kwa dalili hii basi ndugu yangu anasumbuliwa na sukari. Moja ya dalili ni kusema ni kuhisi kiu mara kwa mara, tena tofauti na ada yake ya kawaida. Hii ni dalili ya kutambulisha kwamba sukari inakunyemelea au unayo. Lakini dalili ya pili ni kwenda haja ndogo mara kwa mara. Hiyo ni dalili ya pili ya sukari. Dalili ya tatu ya kuwa mtu ana maradhi ya sukari ni kupungua uzito ghafla. Hiyo ni dalili mojawapo ya tatizo la sukari. Lakini dalili ya tatu, ya nne ya kumtambua mtu ana tatizo la sukari, tunasema haja ndogo kuwa imeambatana na vitu fulani fulani, na hivyo inatokana na kukosekana insulin ya kutosha katika mwili wa mwanadamu. Na hiyo insulin ni nini? Insulin ni hormone ambayo inazalishwa kutoka kwenye kongosho, nayo inafanya kazi ya kushusha sukari iliyopanda na kuirudisha katika kiwango kinachotakiwa. Sasa insulin nayo inapokosekana inaweza ikamfanya huyu mtu akinapata haja, lakini na ina malenge lenda lenda inafara. Lakini pia ili kwenda kuliondosha ni kuipata dawa yetu hii ya bustani ya Eden. Kuondosha sukari, pata dawa yako ya bustani ya Eden, Jannatu Adni. Nitakufikishia popote ulipo, tena kwa kiwango cha dozi kamili sambamba na ruqya maalum. Basi inshallah Mwenyezi Mungu akutangulie kwa idhini yake.
Lakini pia dalili nyingine ya kumtambua mtu mwenye sukari tunasema ni kuhisi tabu na dhiki. Unamkuta mtu anahisi tabu, anadhikika kwelikweli. Hiyo ni moja ya dalili ya kutambulisha edha unayo sukari, aidha inaanza kukunyemelea. Ama dalili nyingine ni kuwahi kufika kileleni mapema. Mtu mwenye tatizo la sukari ni mfumo jogoo, ni sekunde tu kashafika. Lakini tatizo lingine la sukari au dalili nyingine la sukari ya kumtambua mtu mwenye sukari tunasema kuchelewa kupona kidonda. Yaani hata kama akijikwaa au akikwaruliwa, akiparuliwa na kijiti, basi lile donda linakuwa ni ngumu sana kuwahi kupona, kwa sababu sukari imesheheni sana katika damu yake na kuathiri hata zile chembe sahani ambazo zenyewe huwa zinawahi sehemu ya iliyochanika na kuweza kwenda kuzuia damu isiendelee kutoka na kukiponyesha kidonda kwa haraka. Ama dalili nyingine ya kumtambua mtu mwenye tatizo la sukari tunasema ni kuambukizwa kwa haraka maradhi ambukizi. Mtu mwenye sukari, yani hata ukipiga chafya halafu labda una TB, yani wewe utakuwa ni wa kwanza kuambukizwa kuliko hata mtu mwingine yote yule ambaye asiyekuwa na sukari, kwa sababu hawa kidogo miili yao iko strong kuliko wewe mwenye tatizo la sukari. Kwa hiyo ni haraka sana kuambukizwa maradhi ambukizi kama maradhi ya meno, maradhi ya ngozi, maradhi ya sehemu za siri, sijui na mambo mengine kadha wa kadha. Kwa yote tunasema bustani ya Eden. Dawa yetu hii ni muhimu sana kwa kutibia maradhi yako. Njoo tukusaidie. Nipigie simu, naambie Shekh Khamis Suleiman na mimi niko mbali, utanisaidiaje? Wallahi nitakusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala, na inaweza ikafika huko ulipo. Inshallah niishie hapa kwa kuaga kusema amani, rehema na baraka zake Mwenyezi Mungu zikumiminikie hapo ulipo. Alamsik.
Hii ni Mtoro TV.